عند ابن حبان والطبراني يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت بعلها دخلت الجنة من أي أبوابها شاءت. Mwanamke wa Kiislamu akiswali swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake na machafu, ikawa si mwanamke muasherati, ni mwanamke mstaarabu aliyetulia, akamtii mumewe, na hichi ni kizaazaa na ni gogoro kubwa, akamtii mume wake fil ma'ruf, Mtume anasema dakhalatil janna, mwanamke huyu malipo yake ni pepo, na ataambiwa ingia katika mlango wa pepo utakao. Ta'atu zawj, taa ya mume ni wajiba kwa wanawake wa Kiislamu. Mume ana nafasi kubwa ya kuheshimiwa, na kama ni kunasihiwa, ikiwa ameteleza, mume ana lugha za kuambiwa. Usizungumze na mumeo kama unazungumza na watu wa maskani, au unazungumza na mdogo wako, au unazungumza na msichana wako wa kazi. Mume ana lugha zake na kuna taimu zake. Mtu ana mastresi yake, karudi huko na majanga, mambo yamekwama, wewe wamsokomeza maneno, wategemea nini? Tafuta munasaba, uzungumze maneno kwa hikma, yamuingie mwenzio, atakuelewa. Tatizo wanawake wengi katika zama zetu, sijui tumekosea wapi. Haya makungwi wapo, lakini wamefeli. Haya manyakanga hakuna kazi wanafanya. Wanawake wenye kuolewa zama hizi hawana adabu, hakuna wanalojua. Yeye hajui, kungwi wake hajui, wote mazezeta. Twaletewa vituko katika majumba. Shababu wanalaumu wanawake wavivu, viko vitoto vya kike hata kupika havipiki, vimekaa tu na vijihina, amwambia mumewe akalete chips. Kuna baadhi ya shababu wanaongeza wako kwa sababu mke wake hapiki, mjeuri, apike anachokitaka, msusuavu mwanamke. Tujirekebishe, jirekebisheni wanawake wa Kiislamu. Lakini pia wanawake wana dhima ya kulea familia. Hadithi Ibn Umar inda al-Bukhari, Mtume alayhi salamu anasema wal mar'atu ra'iyatu fi baiti ba'liha, mwanamke ndiyo msimamizi katika nyumba ya mumewe, wa waladihi, na ndiyo msimamizi wa watoto, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na atakuja kuulizwa anachokichunga. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Watoto wetu wanahitajia malezi ya kina mama, muwalee wake kwa waume. Nyinyi mkizembea hilo, wanaume watazembea zaidi, kwa kuwa nyinyi ndio mnaokaa na familia na kujua maslahi ya watoto, wanakwenda madrasa au hawaendi, wanaswali au hawaswali, tabia zao zikoje, mabadiliko yao ya kitabia na kimwili. Mwanamke mama ndiyo mtu wa kwanza wa kuyafesi hayo na kumpasha habari mumewe. Lakini imekuwa wanawake wanakata tamaa na majukumu yao, wamewacha nyumba zinayumba na kuharibika, watoto wetu wanapoteza maadili. Wanawake, simamieni wajibu wenu, hiyo ni kazi yenu.